Mungu wetu na Baba yetu uketie mahali pa juu palipoinuka patakatifu, Baba takatifu, tunasema asante kwa ajili ya siku nzuri iliyopata kibali machoni pako. Baba wa mbinguni, wewe uliyesema na kuahidi ya kwamba utatupa akili katika mambo yote, tunakushukuru na tunakuomba ukatupe akili, ukatufundishe, ukatuelekeze siku hii ya leo kama ambavyo unatuelekeza siku nyingine. Tunaachilia mikononi mwako mioyo yetu, nafsi zetu, roho zetu na miili yetu. Bwana, tuko tayari kukusikiliza wewe, Roho mwema, Roho Mtakatifu unayeweza kutufundisha na kutuelewesha, katika jina la Yesu Masihi, jina lipitalo majina yote, tunaomba, tunashukuru na kuamini. Amen. Nikusalimu. Shalom. Jumatano nyingine tena tumekutana kujifunza. Tunaendelea na somo letu, mwanzo wa uumbaji. Wiki iliyopita niliahidi kwamba wiki hii tutaanza kujifunza Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 3 mpaka wa 5, pale ambapo Mungu alianza sasa kuumba, alipoanza kufanya kazi. Lakini nimewaza nikapata tu hii hekima kwamba kabla hatujaanza kuangalia jinsi Mungu alivyoanza kuumba mbingu na nchi hadi anamaliza kuumba mbingu na nchi, ni vyema tukajifunza kwanza kabla hizi mbingu na nchi hazijaumbwa zilikuwaje? Mbingu ilikuwaje na nchi ilikuwaje? Na hapa leo nitakachokifundisha ndipo pale ambapo sitoshangaa wakiibuka waandishi na Mafarisayo. Anakufuru. Hiyo haipo kwenye Biblia, wewe umeitoa wapi? Asomaye na afahamu. Ni jibu jepesi sana, lakini ni zito. Mimi ndio jibu langu. Asomaye na afahamu. Kama haipo kwenye Biblia, basi ipo pale ambapo neno lipo. Kwa sababu kuna mahali tunaambiwa utatafuta milimani, utatafuta mabondeni, lakini neno la Mungu lipo moyoni mwako. Timotheo wa pili, mlango wa pili mstari wa 7. Nafikiri nilishalisoma kwenye masomo yaliyopita. Yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Usiwe mjinga, usidharau wengine, usijione umefika, usidhani unajua yote.
Nasema hivyo? Kwa sababu nimejifunza kwamba kila siku ni mpya na kila siku inatupa nafasi ya kujifunza jambo jipya kama tunataka kujifunza. Mstari huu kwa nini naupenda na kwa nini nilijikuta sasa badala ya kurely kwenye yale ninayofundishwa tu na walimu darasani, kanisani, popote pale, imenifanya nafundishwa ndio na walimu, lakini nampa nafasi Roho Mtakatifu zaidi ya kunifundisha, kwa sababu Roho Mtakatifu akikufundisha anakupa na practice. Somo hili, andiko hili, mstari huu, yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Niliipata ilikuwa ni mwezi wa tatu mwaka 2011. Ni ushuhuda, leo nakupa ushuhuda kidogo kama maisha yangu. Nilikuwa nimetoka kuacha kazi kwenye kampuni moja kubwa tu hapa Tanzania, na sikuacha kwa kupenda. Roho Mtakatifu alikuwa akiniambia muda mrefu, hapa si pako, toka, nataka ukanitumikie. Nikajifanya kiburi. Kwa hiyo alisababisha tu kamfarakano kidogo na kiongozi wangu. Kilichofuata nikatoka. Sasa unajua kama umetoka kwenye ajira au una biashara unafanya, kuna mambo fulani fulani yanayohusu pesa yatakugharimu kidogo, itakuwa ngumu. Kwa hiyo nikawa napita kwenye changamoto ya kiuchumi. Mimi kama labda kama wewe, kama ndio maombi yako huwa, ama kama watu wengine, kama wanadamu wengine, nikawa namuomba Mungu, namwambia Mungu nipe hela. Mimi nywele zangu tangu utoto wangu mpaka utu uzima huwa siweki dawa za kubadilisha texture ya nywele. Yaani siweki relaxer wala kali. Nywele zangu napenda muonekano wake wa kiasili, wa Kiafrika. Kwa hiyo mara nyingi nasuka rasta ama nywele tu za kawaida, mitindo ya kawaida. Hata hapa nilipo kuna aina fulani ambayo nimeisuka. So nikawa namuomba Mungu anipe fedha, anipe hela niende saluni nikasukwe. Baba wa mbinguni, angalia nywele zangu zinachakaa, sijui nini nini nini. Lakini kila kitu kilibana. Siku hii ambayo ananipa ili andiko ama huu mstari, Kuna kitu alikuwa ametoka kunifanyia. Alinifanyia nini? Yesu ni mzuri. Hii siku nilikuwa nimekaa sebuleni. Mimi huwa napenda kazi za mikono. Nilikuwa najaribu kujifunza kutengeneza shanga. Hizi shanga za kiasili za culture tuseme, za kuvaa mikononi, shingoni. Sasa wakati natengeneza, mpaka leo sielewi, nilinyanyuka nikaenda chumbani. Kwenda chumbani, sasa nimefika chumbani najiuliza, hivi nimekuja kufanya nini? Nikawa narudi sebuleni ili nikaendelee na kazi yangu. Tayari nimefuata nini? So wakati narudi sebuleni, nimefungua mlango wa chumbani nitoke, kuna upepo fulani ambao siuelewi mpaka leo ulinirudisha ndani ya chumba. Pale ndo akili yangu ikaja, oh, I'm not in flesh now. I am between flesh and spirit. Yani siko mwilini, nimeenda kwenye ulimwengu fulani wa roho. Nikasema okay, kumbe ni wewe Roho Mtakatifu, okay. Hapo tayari nishaanza kumsikia Roho Mtakatifu, nishaanza kumu-experience, ila hapa sasa naongelea hiki ambacho alinipa huu mstari. Nikarudi pale kwenye ile position ya mwanzo ambayo alitaka ni. Position hii ilikuwaje? Nilikuwa mbele ya dressing table yangu. So nikawa like, so what? Nikamsikia ananiambia, hebu ziangalie nywele zako. Nikaziangalia. Nimesuka mabutu sijui yana siku 4 sijui siku 5. Mazuri. Si unajua kipilipili eh? Afu usuke mabutu. Nikaa naziangalia. Sasa ikawa inakuja kama kasira fulani hivi, mimi nakuomba unipe hela nikasuke. Ninunue rasta nikasuke, hutaki kuni. Sasa nywele ambazo mimi nilikuwa napenda kusuka Kimasai. Rasta za Kimasai zile. Ukifikiria kipindi hicho 30,000, 40,000 hujasuka. Kwa hiyo nikaa namwambia ni mimi nakosa hata 1,000, 2,000 jamani, nikasuke basi hata za mkono. Akaniuliza, unazipenda hizo nywele? Nikafanya tu. Alafu akaniuliza, nikufundishe kusuka? I wish kungekuwa kuna TV inanichukua. The way furaha ilivyoingia ndani yangu, ndani ya moyo wangu. Yaani moyo wangu uli light up. So unataka unifundishe kusuka? So nitakuwa najisuka mwenyewe. So ile hela ya kwenda saluni itakuwa tatizo limeisha. Wow. Kwa hiyo nikafurahi. Kwa kihoro nikamjibu, ndio nifundishe. Akaniambia kachukue rasta za kuna mabaki ya rasta yalikuwa yamebaki yako kwenye kikapu cha vitu vyangu. Nikaenda nikachukua mfuko wa rasta Zilikuwa zimebaki kama bunda vile. Nikachukua bunda moja, nikaja nikasimama pale. Akaniambia chota kidogo kwa mtindo ule ambao Wamasai wao wanachota vile vile rasta kidogo. So nikachota. Nilipochota akaniambia suka hivi, yani peleka hivi kwenye nywele. So najiangalia kwenye kioo. Akaniambia fanya hivi. Nikachukua. Akaniambia umeridhika nayo? Mimi kuiangalia tu nikaona kwamba sijasuka vizuri. Nikamwambia hapana. Akaniambia chukua nyingine. Nikachukua. Akaniambia fanya hivi. So nikafanya. Leo nakuonyesha nywele zangu. Huwa siachi nywele zangu wazi wakati wa ibada. Na hapa ninachokifanya ni ibada. Huwa siachi nywele zangu wazi. Hizi ni sister lock, nimezisuka mwenyewe. Nimekuonyesha kwa sababu ya ushuhuda. Akaniambia nisuke kwa jinsi ya pili, nikasuka. Sikuamini ambacho nilikiona. Kimasai kilichonyooka. Badala ya kufurahi, ile furaha ilikuwa kama kilio, yani nikajikuta na bubujikwa na machozi. Sasa wakati nina machozi ya furaha nalia, akaniambia hivi, ndio maana kuna mahali nilikwambia Mungu hashitushwi na machozi yako, hashitushwi na hisia zako. Yeye wakati wote ni a real one, ni halisi. Whether una furaha anajua, whether una huzuni anajua, whether you fake it anajua, whether you are genuine anajua. Lakini havi mfanyi akasogea hata kidogo. Hisia zako is nothing kwa Mungu. Mungu ni roho, na wamwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli, katika halisi, no pretending. Kwa hiyo wakati na kale ka furaha kwangu, I'm moved na nini, katikati ya furaha ananipa onyo, ananipa wajibu. Uelewe kwamba kila mahali ambapo Mungu anakupa kitu lazima kuna wajibu anakupa. Akaniambia, umepakwa mafuta kunitumikia, wewe ni mtumishi wangu, asikuguse mtu kichwa chako kukusuka. Maana yake usiende saluni kusukwa. Nilikuwa nimetoka kupakwa mafuta kama miezi mitatu iliyopita. Huo ni mwezi wa tatu, mwezi wa mwaka 2011. Nimetoka kupakwa mafuta tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2010. Kwa hiyo aliponiambia vile, mimi niko katikati ya furaha, alafu ananiletea tena kiwajibu. Akamwambia okay, akamwambia rudi sebuleni.
So nikatoka na vifuraha vyangu. So I know how to plait my hair. Nikarudi zangu sebuleni. Ile nakaa akaniambia chukua Biblia. So nikafuata Biblia, nikachukua Biblia. Nasubiri niambiwe labda fungua labda Zaburi 70 ama Ezekia 1 ama Mathayo 20. Akaniambia fungua Biblia, macho yako yatakapotua usome. Kwa hiyo nikafungua. Wakati nafungua, jicho langu likaenda Timotheo wa pili mlango wa 2 mstari wa 7. Yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. So hivi kumbe sio kwenye imani tu, sio kwenye kusali tu, sio kwenye kumtafuta Mungu tu, kumbe hata mahitaji yangu ya kawaida kabisa, chakula, mavazi, malazi na vipataje, anaweza kunipa akili. Nikasema okay. Nikamwambia asante sana. Nikaanza kushukuru, nafanya maombi ya kushukuru. Akanipa na andiko jingine. Akaniambia mimi humpa alaye chakula na apandaye mbegu. Kwa hiyo kutoka pale nilijifunza naombaje, kwa sababu alianza kunifundisha pale pale, akanipeleka kwa Abrahamu. Wakati anamwambia Abrahamu, nitakupa uzao, nitakufanya tajiri na warithi wako watakuwa wengi kama nyota za mbinguni. Abrahamu aliomba hivi, sina mtoto, hukunipa uzao. Sio sina mtoto hukunipa mtoto. Sina mtoto maana yake sina hata mmoja, lakini hukunipa uzao. Umeniambia unanipa uzao, lakini hujanipa uzao. Na kwa kupata, ili huo uzao uniweze kupata, inabidi nianze kuwa na mtoto ama watoto. Mungu alifanyaje? Alimpa mtoto. Sina mtoto, alimpa mtoto. Labda angesema sina watoto, angempa wawili watatu, lakini kwa sababu alisema sina mtoto, akapewa mmoja, ambaye mtoto huyo alienda kuzalisha uzao. Unaombaje wewe? Unamwendeaje Mungu? Kwa hiyo Mungu alinifundisha ninapomwendea nisimwendee nikaomba kitu kidogo. Siku hizi mimi simwambii baba naomba hela. Naomba nifanikishe jambo langu fulani linahitaji fedha. Sijui naomba kiasi fulani, ni maombi ambayo yame. Juzi juzi nilienda mlimani. Akaja kijana mmoja, kulikuwa kuna kautaratibu. Wote tu kuna muda mtakusanyana, kila mtu umeenda pale kwa maombi yako, lakini kuna muda mnakusanyana mnaomba pamoja. Sasa akaja kijana mmoja, katika maombi yake akaomba, mimi naomba mniombee Mungu aniletee watu sahihi wa kuipeleka huduma yangu. Kabla hatujaanza kumwombea nikamwambia mimi sikuombei Mungu akupe watu sahihi. Nilimwambia mimi Nitakuombea, ama naomba na wengine hapa wote tukuombee Mungu alifanikishe jambo lako, kwa sababu katika kulifanikisha lile jambo atakuletea watu sahihi, atakuletea resources, iwe ni fedha, iwe ni vitu vya kurekodia. Huyo mtu ni mwimbaji, na kwa sababu na mimi ni mwimbaji na ingawa mimi nilikuwa naambiwa kwamba itakuwa hivi na hivi na hivi na vyote vinatokea, nikamwambia so mimi nilivyoambiwa na nilimwambia Mungu, okay, basi timiza ulichoahidi, timiza huduma yangu, na vitu vyote vikafanyika. Kwa hiyo akaanza kunipeleka, akanionyesha njia ya kupita ili kuweza kuifikia fedha ya kwenda studio. So tukamwombea ili Mungu aweze kutimiza huduma yake. Sio tu kupata watu sahihi, kwa sababu unaweza ukapata watu sahihi halafu ukakosa muda sahihi, ukakosa studio sahihi itakayorekodi wimbo wako vizuri. Nimepita huko. Kwa hiyo ninachokisema nimeki-experience na ninakielewa. Bado nataka uelewe kwamba unahitaji akili katika mambo yote. Nimekupa ushuhuda wangu kwamba don't limit God, don't limit yourself. Usimwekee mipaka Mungu kwa sababu utakosa vingi, na usijiwekee mipaka wewe kwa sababu utakosa vingi. Mungu anakuamini kwamba unaweza kufanya zaidi ya hapo ambapo wewe unafikiri kwamba umeishia. Kuna vitu vingine tunadhani kwamba hapa nimefika mwisho. Fikiria tu hata wewe ulidhani kwamba umefika mwisho, halafu ukashangaa unaenda hatua moja zaidi. Katika hili la leo nimesema sitoshangaa wakiibuka waandishi na Mafarisayo ambao watasema anakufuru, hiki anachokieleza hakipo kwenye Biblia. Lakini kuanzia hapa, yeye aliyepewa akili, aliyepewa hekima, ufahamu, maarifa, uwerevu, ujuzi, atajifunza kitu. Hii ya leo ndipo, kuanzia leo katika uumbaji wa Mungu ndipo utakapoanza kumuona Mungu kwenye masomo unayofundishwa darasani. Wale wapenzi wa geography, biology, chemistry, history, civics, wakati wenu wa kujidai. Wapenzi wa physics, wakati wenu wa kujidai. Wapenzi wa hesabu, wakati wenu wa kujidai. Hivi hata lugha Kiswahili na Kiingereza. Unafikiri kwa nini kwenye mitaala yetu wa Tanzania tumewekewa haya masomo 7 kwamba ni lazima? Kuna mtu mmoja, kuna vichekesho huwa wanatuma wanasema, nyie mliokuwa mnajifanya mnajua hesabu ama hesabu labda za kitu fulani, cos, tan, sijui algebra, zinawafaidisha nini sasa? Yale masomo tunafundishwa kwa ajili ya kutusaidia kwenye maisha yetu ya kila siku. Usidharau somo lolote.
Nilipofika form 3 nilidrop hesabu na physics. Nikaenda arts. Sasa sisi shuleni kwetu ilikuwa lazima usome biology. Kwa hiyo nilidrop matatu: hesabu, physics, chemistry. Nikwambie kitu, nimekuja kusoma kozi ya utengenezaji sabuni na vipodozi. Chemistry na apply. Nafikiri unaona haya masomo yana faida gani. Sasa kwa nini mwanzo? Niliwahi kuuliza hilo swali. Kwa nini mwanzo? Kwa nini isiwe katikati au mwisho? Kwa nini mwanzo wa uumbaji wa mbingu na nchi? Tulishaona mwanzo upi? Mwanzo wa nini? Mwanzo wa uumbaji wa mbingu na nchi. Kwa nini mwanzo? Kwa nini mwanzo wa kuumbwa mbingu na nchi? Na mwandishi anatuambia Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa nini asingeandika hapo mwanzo Mungu aliziumba nchi na mbingu? Unadhani mwandishi alikosea kuandika mbingu na nchi badala ya nchi na mbingu? Mbingu ni nini na nchi ni nini? Na tofauti ya hivi viwili ni nini? Kulikuwa kuna sababu gani ya Mungu kuumba dunia? Yaani nchi namaanisha. Kulikuwa kuna sababu gani? Ilikuwa lazima? Kwa nini Mungu aliumba nchi, dunia, kisha akamweka mwanadamu? Kwa nini? Kwa nini asingeishia kuumba mbingu tu? Kwani ilikuwa lazima aumbe mbingu na nchi? Kwani angeumba mbingu tu ingekuwa? Ama angeumba nchi tu bila mbingu ingekuwaje? Kwa nini asingemuumba mwanadamu akamweka mbinguni? Kwa nini alimleta dunia? Kwani mbingu ni nini? Nchi ni nini? Na wataalamu wa lugha wanatuambiaje kuhusu hivi viwili, mbingu na nchi? Wanavielezeaje? Mbingu ni kitu gani? Nchi ni kitu gani? Kabla hatujaangalia maana ya mbingu na maana ya nchi, kwa sababu tunaambiwa hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nini maana ya kuumba? Ukigoogle, ukisearch kwenye search engine ya Google, kila unachosearch siku hizi, kitu cha kwanza pale juu kinachotokea ni AI, Artificial Intelligence. Artificial Intelligence wanatuambia maana ya kuumba ama uumbaji ni neno linalotokana na mzizi umba, ambacho ni kitendo cha kufanya. Kama ambavyo mwanzoni nimekuwa nikikwambia, Kiswahili kimekosa utajiri kwenye mtandao, kwenye internet. Kiswahili kimekosa utajiri kwamba hawajaweka vitu vingi.
Kwa hiyo inabidi tu turudi kwenye Kiingereza, hatuna jinsi. Maana ya kuumba ama uumbaji ni neno linalotokana na mzizi umba, ambacho ni kitendo cha kufanya. Hiyo kufanya ama kuumba, ukiipeleka kwenye lugha ya Kiingereza inakuambia create ama form ama make, ambapo anasema create ni to make something new, yani create something into being for the first time, kwamba unafanya kitu kiwepo katika uhalisia kwa mara ya kwanza, hakikuwepo. Hakikuwepo. Sasa unapoumba ama unapokitengeneza, unapokifanya kwa mara ya kwanza, inaweza ikawa ni kitu physical ama tangible, kinachoshikika, kinachoonekana kwa macho haya ya damu na nyama, ama unachoweza kunusa ama unachoweza kukisikia. Inaweza kuwa ni ideas, idea ambayo haijawahi kufanyika ama kufanywa, unaifanya wewe wa kwanza. Lakini pia inaweza kuwa ni plan, mpango ambao wengine hawajawahi kufanya, ni kitu kipya kwao. Inaweza kuwa ni hisia, ni kukifanya kitu kiwepo ama kitokee, ni kuinvent something, yani kukidevise au kukidesign, hakikuwepo. Hapa ndo tunapokutana na mambo ya inventory, mambo ya design. Kuumba ama uumbaji, wanasema ina involve thinking of something original and innovative. Inahusisha kufikiria kitu ambacho ni cha asili na ambacho ni cha innovative, cha Kiswahili chake sasa ndugu yangu. Mfano, wakatoa mfano, naomba uniwashie taa. Wakatoa mfano, wakasema mfano msanii ametengeneza sanaa nzuri. Kitendo cha msanii kutengeneza ile sanaa nzuri ndio kuumba ama kutengeneza ama kufanya. Akatoa mfano wa kampuni imetengeneza ajira mpya, kwamba hiyo nafasi haikuwepo ama hizo nafasi hazikuwepo kwenye hiyo kampuni, ni kitu kipya. Labda hawakuwa na department ya accounts, wameanzisha department ya accounts, kuna mkuu wa kitengo cha fedha, kuna mfagizi, kwa hiyo inatoa ajira mpya. Kila kinachoumbwa kina muumbaji wake. Waswahili walisema usione vyaelea vimeumbwa, vimeundwa. Kwa hiyo kama dunia iliumbwa, ina maana ili kuna muumbaji aliyeiumba. Kuna kama ilifanywa, kuna mfanyaji aliyeifanya iwepo. Lakini kibiblia kuna mahali nimesahau kuiquote, wanasema kuumba, to cause something to exist which did not exist before. Kufanya ama kusababisha kitu kiwepo ambacho hakikuwahi kuwepo kabla.
As to the origin of matter. Matter, wale wa physics, matter, definition of matter, something that is tangible, occupies space, ina occupy nafasi na ina mass, kitu ambacho ni tangible. Lakini as to the origin of life, kwamba kibibilia anapoongelea kwamba uumbaji anamaanisha pia sio tu kwamba vitu vimefanywa sasa kuwepo vinaonekana, lakini kuna uhai ndani yake. Anasema pia as to the origin of man's soul, kuna uwepo wa mwanadamu kwenye uumbaji huu, na huyo mwanadamu, huyo mtu ana nafsi, asili ya nafsi ya mwanadamu. Wakaelezea form. Kumbuka uumbaji ni to create, to form ama to cause, to make. Sasa wakaongelea form is the shape, shape ya kitu. Wale wa hesabu wenzangu tulikuwa tunapenda hesabu. Kuna maumbo mbalimbali: duara, mstatili, mraba, pembe tatu, nyota, pembe 10, hivyo. Sasa katika kuform, kwanza hicho kinachoumbwa, kinachotengenezwa kina shape, kina umbo, kuna visual appearance, yani kwamba inaweza kuonekana kwa macho haya yenye damu na nyama. Anasema to form is the way something happens, is the shape and structure of something as distinguished from its material. Kwamba ni kitu kimewekwa kwenye umbo linaloeleweka, linalotazamika na mfumo wake ulivyo, structure yake, sawa, ukitenganisha na material yake, kwamba kumbe kwenye kuumbaji, kwenye uumbaji kunakuwa kuna kitu kinaitwa material ama raw material. Nilisoma kidogo, nimekwambia mambo ya viwanda. Ukiwa unataka utengeneze sabuni ya mche, ina raw material zake, malighafi. Ukitaka kutengeneza sabuni ya maji ina malighafi yake. Ukitaka kutengeneza sabuni ya unga ina malighafi zake. Na wakati mwingine malighafi zinaweza zikaingiliana huku na huku na huku, lakini the structure, lile umbo linalotokea ni tofauti. Cause something to exist or come about, bring into being by forming, shaping or altering material. Kwamba lazima ilete umbo, mfumo, ilitengeneze, lieleweke ni shape gani. Ndio maana tunaambiwa dunia duara, kwamba umbo la dunia ni duara. Hivi Kabla ya kuumbwa mbingu na nchi. Tumeshajua sasa maana ya kuumba. Kabla ya kuumbwa mbingu na nchi, pale palipo mbingu na nchi kwa sasa kulikuwa na nini hapo kabla? Mwanzo 1 mstari wa kwanza na wa pili. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Ni hivi, kabla akufuru sasa, kabla ya kuumbwa mbingu na nchi, mbingu na nchi si zilikuwa na mwanzo? Kabla hakujaumbwa mbingu wala nchi, kabla Mungu hajaumba mbingu na nchi, yaani kabla hajazitengeneza, kabla hajaziweka kwenye maumbo yake, vitu vilivyokuwepo ni Biblia hii jamani, nasoma Biblia, nasoma Mwanzo 1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Vitu vilivyokuwepo ni maji, nchi, mbingu, giza, nuru. Lakini vilikuwa formless. Sijui kama naweza nikapata ya Genesis 1. In the beginning God created the heavens and the earth. Kulikuwa kuna mbingu na nchi. Mungu ameumba mbingu na nchi. Ila sasa Kiswahili huwa mbingu na ina umoja wake na uwingi wake. Sawa eh? Mbingu Kiswahili ni wingi, lakini umoja wake ni uwingu. Nchi haina wingi wake wala umoja wake. Akisema nchi anamaanisha ni umoja, akisema nchi anamaanisha ni wingi, lakini mbingu ni wingi wa uwingi. Sasa Kiingereza wameelezea vizuri. In the beginning God created the heavens and the earth. Inatuelezea vizuri kwamba Mungu hapo mwanzo wa uumbaji wake aliumba mbingu nyingi. Tutakuja kuona kwa nini mbingu nyingi na dunia. Dunia iko hivi ama nchi iko hii? Na kwa nini aseme nchi? Kwa nini atumie neno dunia? Kwa nini atumie neno nchi? Kwenye nchi kuna nini? Tutakuja tutaona. Sasa tuangalie mstari wa pili. Anasema now the earth was formless and void, and darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was hovering over the surface of the waters. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Ila kabla hajaiumba mbingu na nchi, nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu chini ya vilindi vya maji. Kabla Mungu hajaumba mbingu na nchi, vitu vilivyokuwepo ni maji, nchi, mbingu, giza, nuru. Lakini vilikuwa ukiwa, vilikuwa utupu, formless. Nikupe a concept. Ina maana eneo lote kutoka wanapoishi wanyama, ilipo mimea popote pale, walipo wanadamu, walipo samaki na viumbe wote wa baharini, hadi angani, mawinguni, walipo ndege, eneo lote lilikuwa maji. Kulikuwa hakuna tofauti, ilikuwa kitu kimoja. Utanielewa tu, utanielewa tu. Yaani ni hivi, hapa unapopaona unauona mchanga unaushika, umekalia kiti unakiona, unaona kuna tofauti ya kwenye mchanga na hapa ulipo. Hapa hapana kitu, hapa kulikuwa maji. Utanielewa tu. Kule baharini hakukuwa vile, kulikuwa maji lakini hayakuwa katika uzito ule. Yale maji hayakuwa katika density ile, maji hayakuwa katika mfumo ule. Ukienda kwenye sayansi kuna kitu kinaitwa mfumo wa sayari. Tunaingia kwenye geography sasa. Tumegusa physics kidogo, tunakuja kwenye geography, mfumo wa sayari, planetary system. Alafu kuna kitu kingine kinaitwa solar system. Kwenye planetary system, kwenye mfumo wa sayari, utakuta kuna jua, yani kuna nyota, nyota kubwa na nyota nyingine ndogo ndogo. Jua ni nyota, wanasayansi wanatuambia hivyo. Kwa nini? Na kwa nini imeitwa nyota? Sikwambii leo. Kwa nini jua ni nyota? Kwa nini nyota na jua vipo kwenye sehemu moja, kwenye kundi moja? Tutakuja kujua kwa nini. So, jua utalikuta kwenye mfumo wa sayari, sayari zenyewe ambazo tulikuwa tunaambiwa kwamba ziko 9 kubwa, ila kwa sasa hivi ziko 8. Moja ambayo ni Mercury, ambayo ni zebaki, imepelekwa kwenye visayari vidogo vidogo, kwa sababu wanasayansi wamegundua kwamba kumbe kuna sayari nyingi zaidi ya hizo tisa zilizokuwa zinajulikana mwanzo. Kwenye mfumo wa sayari utakuta mwezi, utakuta hizo nyota ndogo ndogo, utakuta sayari ndogo ndogo, utakuta natural satellites, satellite za asili. Kuna hizo satellite zetu ambazo tumezitengeneza sisi wanadamu, lakini ziko satellite za asili kisayansi. Utakutana na comets, nafikiri sijui ndio vimondo, kitu kama hicho. Hiyo ni planetary system. Katika solar system utakutana na jua na zile sayari zinazoizunguka jua, zile sayari tisa: Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, Pluto. Tulikuwa tuna wimbo mmoja hivi shule ya msingi, utaridi kausi kausi kauli, utaridi kauli zohari, sarateni sumbula miri, dunia zura zebaki, najua ni sayari. Nimekuwekea mfumo huu utafakari, especially wewe ambaye unapenda kusoma mambo ya jiografia, mambo ya mazingira, na wewe ambaye unapenda kusoma mambo ya sayansi, physics, chemistry. Kuna kitu hapa. Dunia na mbingu kabla hazijaumbwa. Kuna neno natamani nilitumie ila sitolitumia. Nitaanza kuitumia wiki ijayo. Kabla mbingu na nchi hazijaumbwa, nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Sasa jiulize, kwa nini nimekutajia mfumo wa jua na mfumo wa sayari? Okay, ngoja nikupe ka hint kidogo. Je, dunia inafanana mazingira yake na kila kitu ambacho kipo kwenye dunia inafanana na Mercury, inafanana na zebaki, inafanana na Jupiter, inafanana na Uranus, inafanana na nyota, inafanana na vimondo. Kwa nini kuna tofauti kati ya dunia na vitu vingine vyote vilivyoumbwa ambavyo viko kwenye mfumo wa jua ama mfumo wa sayari? Tunaishia hapa. Takuona Jumatano ijayo.